Ni Luda Mayang TV, Luda Mayang Kideo, Luda Mayang Online Channel. Usisahau kusubscribe, tukia alama ya kengele, click hapo ili kupata notification ya video zote ambazo tutakuwa tunaziweka hewani kila wakati. Yeah, chuma kinene, chuma kizito, chuma kikubwa kama tembo. Ngoma ipo standard, au sio bwana? So naomba utege sikio usikilize yale makosa ambayo YouTubers huwa wanayafanya. Haya makosa ndo yanasababisha mpaka tunaona channel zetu hazikui. Unaona, unakaa kwenye game kwa muda mrefu bila kuwa successful. So tega sikio then twende sawa. Mistake number one au kosa la kwanza, not looking to the lenses, yani ile eye contact. Unajua wakati unachukua video yako ambayo unahitaji labda kuipost kwenye channel yako na nini, inabidi uangalie kamera, uangalie lens ya kamera, au sio? Ukiangalia pembeni, maanake unapoteza ile eye contact kwako wewe na audience wako au hadhira kwa Kiswahili sanifu. Ushaona? So inabidi uwe unaangalia lens moja kwa moja. Hili ni kosa ambalo watu wengi mara nyingi huwa wanafanya. Wewe fikiria labda maybe unaongea na mtu alafu unaangalia pembeni, unaona? Inakuwa haileti mantiki, au sio? So inabidi, hili ni kosa ambalo inabidi YouTubers wengi tulirekebishe. Tukiwa uangalie lens, uangalie kamera, ufanye eye contact with your audience. Hilo ni kosa number one. Mistake number two, low energy. Yaani hapo ndo kuna tatizo yani kwa YouTubers wengi. Unajua muda mwingine ukiwa una low energy unakuwa unaboa wale audience wako. So inabidi kidogo uboost ile energy yako kiasi kwamba u take tension ya yule ambaye anakutazama, yule ambaye anatazama video yako. So ili kutopoteza ile tension ya audience ambayo wewe ni wa kwako, basi inabidi kidogo boost energy, ushaona? So design kama hiyo. Hili ni kosa ambalo kwa kweli unaweza kukuta no more viewers again to your videos, kwa sababu mtu akishaona wewe huna energy, video zako zinaboa, then hawezi kuwa anaangalia video zako kila siku bro, unaona? So inabidi una change, unaona? So chuma kinene, chuma kizito hivyo, inabidi kidogo una boost energy ili ngoma iwe standard, au sio bwana? Vitu kama hivyo. Hiyo ni mistake number 2. Let's go to the mistake number 3. Mistake number 3, weak intros. Yani utangulizi ambao ni hafifu, au sio bwana? So na hii ni sehemu muhimu sana katika video yako, unaona? Ukiwa unatengeneza intro au utangulizi, jitahidi sana mara nyingi kusummarize, make too long intro, unaona? Kwa sababu ile ni sehemu ambayo unatakiwa umfanye yule audience awe interested na video yako, au sio bwana? So pale ukatengeneza maneno mengi ambayo haonyeshi interest yoyote kwenye video yako, utaharibu. Then at the end of the day utakuwa huna viewers wengi au subscribers wengi kutokana na intros ambazo wewe mwenyewe unazifanya. Unajua YouTube channel sio video moja. YouTube channel inahitaji wewe uwe na video nyingi kidogo, sio? So mtu hawezi wewe kuangalia video zako wakati unafanya weak intros, unaboa mapema kabisa, unaona? So ile ni sehemu ambayo mtu unatakiwa utengeneze kwamba utangulizi ndio utamfanya mtu aangalie video yako nzima. Unaona? Utangulizi ukiwa mbaya mtu hawezi kumaliza video. Utangulizi ukiwa mbaya mtu ataishia katikati bro, au sio bwana? Mistake number 4 au mistake ya nne ni distracting background, yani background ambayo haijatulia. Yani inabidi sasa ukiwa unashoot video zako jitahidi mara nyingi sana kufanya video sehemu ambayo ipo quiet, imetulia. Na ukiona umechukua video ambayo ina kelele, inabidi u shift uame kwenye location ambayo wewe itakuwa background yako imetulia, ipo quiet, very quiet. Hii itasaidia pia kutokuboa wale audience wako, unaona. Then kama video zako zitakuwa zinaboa, maana yake watu hawataangalia video zako wala watu hawato subscribe video zako. So at the end of the day utajikuta bana viewers wako ni wachache, obviously utakuta subscribers wako hawakui na vitu kama hivyo. So jitahidi sana sisi kama YouTubers na nini tuwe tuna shoot video sehemu ambazo zina nini, sehemu ambazo zipo quiet, very quiet, very important katika video zetu, au sio? Hiyo ni mistake number 4. Then twende moja kwa moja kwenye mistake number 5. Mistake number 5, impatience. Yani hii ni kutokuwa na ile subira tunaita au uvumilivu. Umeona? Kiuhalisia ni kwamba Successful YouTubers wenyewe imewa take too long to be successful. So never give up. Usigive up mapema ukasema ah bana mimi sleep na nini na vitu kama hivyo. Inabidi uwe na usubira, uwe na uvumilivu. Itakuchukua muda kidogo kufanya kuwa successful katika YouTube. So inabidi uwe na uvumilivu, uwe na subira na vitu kama hivyo. Plus inabidi umuombe Mungu pia. Unajua bila Mungu mambo pia hayawezi kwenda, sio bwana? So patience ni kitu muhimu sana kwa YouTubers. Love what you do, alafu pia uwe na passion, au sio? Ukiwa na passions you must be successful. Ukitaka kujua vizuri, wewe angalia hata hawa successful YouTubers. Unakuta mtu ana miaka 3 mpaka anaanza kujulikana au miaka 2, inategemea na mtu na content yake ambayo anayo na wamempokelea vipi wale audience. So inabidi kidogo tuwe na subira kama YouTubers, inabidi tuwe na subira kidogo, kwa sababu YouTube sio kitu cha leo kesho umeamka umekuwa successful. Inabidi kidogo ikuteke muda. Kwa hiyo uko na subira ukaamini kwamba unachokifanya baadaye kitakuja kuwa fresh, manake lazima uwe successful, amini kwamba. So hiyo ni mistake number 5. Let's go to the mistake number 6. Number 6. Mistake number 6 ni kuwa inconsistent. Yani kwa mtu ambaye ni YouTuber au ni new YouTuber, inabidi uwe una post at least once or twice a week. Consistency itakusaidia wewe kuget more viewers and more subscribers, kwa sababu utaonekana wewe upo consistent. Unaona? Kwa mfano ukitaka kuangalia zile channel kubwa kubwa, kwa mfano ukiangalia Wasafi Media, ukiangalia kina Mido Simba, ukiangalia na channel nyingine kubwa kama Global Online TV, utaona kina Millard Ayo, unaona Ayo TV, utaona kwamba mtu anaposti kwa siku hata video zaidi ya 2, video zaidi ya 3, video sometimes mpaka 9 mpaka 6. Ile inasaidia, unaona, inasaidia wewe kupata more views na kuget more subscribers, unaona. So kuwa consistency ni swala muhimu sana katika YouTube channel yako. So unaposti leo video zenu, unakaa baada ya miezi 6 ndio unakuja unaposti tena, pale unakuwa umepoteza, umeona. Na wale potential customers pia utawapoteza, unaona. So ili wewe kupata more subscribers, upate more viewers on your YouTube channel, inabidi kidogo uwe consistent, au sio bwana? Tuko pamoja na huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tujiandae kwa kipindi kijacho cha the NOT, na tutaelimishana pia zaidi kuhusiana na masuala ya YouTube channel. Bye bye.